Yes, karibu ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Wacha tujaribu kuizungumzia mechi hii ya dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Azam ambayo imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Lakini miongoni mwa stori kubwa ni pamoja na kiwango bora alichokionyesha Stephane Aziz Ki kiasi kwamba akaibuka kuwa man of the match, ndiye nyota wa mchezo, lakini pia ndiye aliyeipa ushindi kupitia mashuti yake klabu yake ya Yanga, kwa sababu alipiga mabao yote matatu leo hii, alipiga hat trick. Yes, Stephane Aziz Ki, siri yake haswa ni nini? Baadhi ya watu wamekuwa wakinihoji kupitia mawasiliano yangu. Yes, yapo mambo kadhaa naweza kusema yanayomfanya Stephane Aziz Ki kuwa katika kiwango bora sana msimu huu. Ndiyo, kwa sababu mpaka sasa mechi 6 za ligi kuu Tanzania bara tayari ameshapachika mabao 6 kutokana na mabao matatu aliyofunga leo. Kabla ya mechi ya leo alikuwa tayari ameshapachika mabao matatu. Kabla ya mechi ya leo tayari alikuwa ameshatoa pasi saidizi ya bao moja. Yes, ni kivipi? Siri mojawapo kubwa, mbali na yale ambayo tunayashuhudia uwanjani kwa maana ya technicalities zake ambazo anaziendeleza, uwezo mkubwa wa kutuliza mpira wa kwanza, tunasema first touch, uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kuikokota, kupiga chenga na kupiga mashuti yenye kulenga shabaha. Lakini pia ana jambo jingine kubwa, nalo ni hili la tatu tunatoka kulitaja. Lipi? Ni juu ya ulengaji shabaha, tunasema shooting accuracy. Stephane Aziz Ki msimu huu hususan katika ligi kuu Tanzania bara ameimarika sana katika eneo hilo. Ndiyo, kwa sababu hizi sifa nyingine ndizo ambazo mara zote amekuwa nazo anapokuwepo uwanjani. Hata msimu uliopita alionyesha kiwango bora sana kila mara alipocheza kwa ujumla wake, maana zipo baadhi ya mechi yeye akiwa kama mwanadamu, zipo baadhi ya mechi hakuwa na siku nzuri katika ofisi, lakini kwa ujumla msimu mzima alicheza kwa kiwango cha juu Stephane Aziz Ki, na ndio maana msimu uliopita alikuwa mfungaji bora namba 2 ndani ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Baada ya Mayele aliyepachika mabao 17, aliyefuatia alikuwa ni Stephane Aziz Ki akiwa amepachika mabao 9. Lakini ameimarisha hiki kitu ninachosema kinaitwa shooting accuracy. Ndiyo, kwa maana ya kupiga mashuti kwa uhakika zaidi wa kulenga shabaha na sio kupiga zile speculative shots ambazo unapiga huna uhakika inaenda wavuni, amini inalenga lango au inatoka nje. Masuala ya kwenda wavuni ni swala lingine, lakini kubwa kupiga shuti walau lilenge lango. Eneo hili Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, ameimarika sana na ushirikiano wake na wenzake katika kupasiana mipira badala ya kutanguliza umimi pasipo na sababu, uselfishness, tunasema uselfish, umimi, ubinafsi, kwa kiasi kikubwa vimemuimarisha sana Stephane Aziz Ki. Na bila shaka amezungumza vya kutosha na mwalimu Miguel Gamondi ambaye amegundua uwezo wake mkubwa alionao na kisha kuzungumza mawili matatu katika kuboresha kiwango chake, na kwa sababu amezungukwa na watu ambao wapo kwenye kiwango bora, akiwamo Clement Mzize akiwa kama mshambuliaji kinara anayewavuruga mabeki wa timu pinzani na kutoa fursa kwa viungo ushambuliaji wa Yanga waweze kupachika mabao wakitumia mfumo wao wa 4-2-3-1. Hawa viungo watatu wa ushambuliaji wanatumika zaidi katika kufunga, ilhali mshambuliaji kinara yule mmoja anawavuruga zaidi mabeki wa upinzani, hususan mabeki wa kati, ili kutoa fursa kwa wengine. Ndio mpango wa mwalimu Miguel Gamondi, na zaidi nafasi zikitengenezwa katika kile tunachosema half spaces, maeneo kati ya beki wa kati na beki wa pembeni, kwa maana kwamba beki wa pembeni kulia, beki wa pembeni kushoto, katikati yao na beki wa kati tunaita half space, ndio ambayo amekuwa akitumiwa zaidi na Yanga. Sasa Stephane Aziz Ki nasema ameimarisha sana shooting accuracy kivipi? Msimu huu tangu ligi kuu ilipoanza, kabla ya mechi ya leo, mechi 5 Stephane Aziz Ki alikuwa amecheza mechi zote 5. Katika mechi hizo 5 alikuwa amecheza dakika 337 kati ya dakika 450 zitokanazo na mechi 5. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hesabu zake ni rahisi. Unaposikia mechi 5 unachukua dakika 90 kwa mechi moja, ukizidisha mara 5 unapata dakika 450. Sasa yeye alicheza dakika 337. Katika dakika hizo 337 Stephane Aziz Ki alikuwa ameshapiga mashuti 13. Kwenye mashuti 13, 8 yalilenga lango. Hapa ndo tunasema ile kitu tunasema shooting accuracy, ambayo inapatikana kwa kuchukua idadi ya mashuti aliyopiga kwa usahihi akalenga lango, gawanya kwa idadi ya mashuti yote aliyopiga, zidisha kwa 100. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats, utaona hapo 8 chini 13, ukizidisha mara 100 utakuta ni asilimia 61.5 plus around 62%. Ni kiwango cha juu mno cha upigaji mashuti kwa usahihi kuelekea lango la wapinzani. Sasa katika mashuti hayo yaliyolenga lango manane akawa amepachika mabao matatu kabla ya mechi ya leo, lakini pia alikuwa ameshatoa pasi saidizi ya mabao moja. Kwa lugha nyingine, kufikia mechi ya tano ambayo Yanga alikuwa ameshapachika mabao 15, Stephane Aziz Ki alichangia moja kwa moja mabao manne, kwa maana ya kufunga matatu na pasi saidizi za mabao moja, mabao manne. Sasa kwa nini nasema ameimarisha sana shooting accuracy? Kwa sababu unaona hiyo kimahesabu ni 62%. Lakini msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Stephane Aziz Ki katika msimu mzima yeye alikuwa ni mpiga mashuti namba 2 miongoni mwa timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Yes, namba 1 kwa kupiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani katika Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa Fiston Kalala Mayele. Yeye alipiga mashuti 94, 39 amelenga lango, akapachika yale mabao 17 yaliyomfanya awe mfungaji kinara sio tu ndani ya Yanga bali katika ligi kuu nzima. Fiston Kalala Mayele akawa mfungaji bora akiwa pamoja na Saido Ntibazonkiza wa Simba ambaye yeye alifunga mabao 17 kwa kufunga mabao 13 Simba, manne akiwa Geita Gold, kwa sababu Simba walimsajili wakati wa dirisha dogo la usajili, wakati timu zimeshacheza mechi 15 15. Lakini katika mashuti alikuwa wa pili kwa kupiga mashuti 56 kwa wapinzani Stephane Aziz Ki. Katika mashuti 56 aliyopiga yaliyolenga lango, hapa sasa ndio shooting accuracy, yalikuwa 25, akafunga mabao 9, akatoa pasi saidizi za mabao 4. Sasa mimi nazungumzia yale mashuti yaliyolenga lango ambayo ni 25. 25 katika mashuti 56, maana yake shooting accuracy ni takriban asilimia 44.64, around asilimia 45. Kwa hiyo uwezo wake wa kupiga mashuti kulenga lango msimu uliopita, shooting accuracy kwenye ligi kuu ulikuwa asilimia 45. Lakini msimu huu mpaka kufikia mechi ya tano tayari ulikuwa uwezo wake ni asilimia 62. Kwa hiyo utaona hapo ongezeko la umakini katika kupiga mashuti ya kulenga lango ulikuwa takriban asilimia 17, kwa sababu kutoka asilimia 45 ya msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara mpaka asilimia 62 kufikia mechi ya tano kabla ya mechi dhidi ya Azam. Sasa hiki kiwango cha ulengaji shabaha ndicho ambacho ninasema kimeleta tofauti katika msimu huu kufikia mechi ya sita. Maana tusimalize maneno, bado mechi 24 za kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara. Lakini so far so good kwa Stephane Aziz Ki, kwa sababu mashuti aliyopiga msimu huu mpaka kufikia mechi ya tano ndio hayo nimekutajia. Lakini leo hii akaongeza zaidi umakini huo wa kupiga mashuti ya kulenga lango, lakini ya kuingia wavuni kabisa. Akafunga mabao matatu yeye peke yake, hat-trick, na hivyo kumfanya mpaka sasa mechi sita ana mabao 6. Yes, tunaposema goals per match GPM anayo moja sasa, kwa sababu itakuwa ni 6 gawanya kwa 6 utapata moja. Hii maana yake nini? Ni kwamba kwa kawaida GPM goals per match inatoa kiashiria cha mshambuliaji bora na mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Kwa kawaida tafsiri ya vipimo hivi ni kwamba ukigawanya idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi, ukipata 0.5 tunasema huyu ni mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 kwenda juu tunasema huyo ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, world class striker. Sasa Stephane Aziz Ki mabao 6 katika mechi 6, ukigawanya unapata moja. Moja ni zaidi hata ya ile 0.75 ambayo ni minimum threshold ya kipimo cha kuonyesha kwamba huyu ni mchezaji bora wa kiwango cha dunia kwa maana ya mshambuliaji. Stephane Aziz Ki amepitiliza kiwango cha kipimo cha mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Tafsiri ya takwimu hizi huwa haiangalii ni michuano ipi, ndugu mtazamaji, maana usije ukasema sasa kwa michuano ipi? Ndiyo, hapa ina assume kila michuano. Kama mchezaji anafunga kwa wastani wa ukichukua idadi ya mabao ukigawanya kwa mechi unapata 0.75 and above, huyu anaitwa world class striker. Sasa Stephane Aziz Ki ana sifa hiyo kwa sasa, ingawa yeye sio striker, yeye ni kiungo mshambuliaji. Ndiyo namaanisha sio mshambuliaji kinara pale mbele, lakini tayari kwa mfumo wa Yanga wa kufunga mabao kutoka maeneo tofauti tofauti yameshambeba, na ubora alionao msimu huu unamfanya awe kama mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Je, Stephane Aziz Ki akiendeleza kiwango hiki itakuwaje? Wapinzani wa Yanga hakika watapata tabu sana kwake pindi akiendeleza kile alichokionyesha leo dhidi ya Azam, lakini katika mechi nyingine zilizopita, kwa sababu matarajio ya mashabiki wa Yanga, management ya Yanga na Watanzania kwa ujumla ni kumuona Aziz Ki akiendeleza kiwango hiki na kuiwezesha Yanga ifanye vizuri katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia kwa hapa ndani wanayanga ndio watakaoomba zaidi katika eneo hili kwamba wafanye vizuri pia katika ligi kuu Tanzania bara ili watwae ubingwa wa tatu mfululizo, lakini pia kombe la shirikisho la Azam ili watwae kwa mara ya tatu mfululizo pindi ikibidi, kama ataendelea kuonyesha kiwango chake hiki bora. All in all, Stephane Aziz Ki kwa kiwango hiki alichonacho sasa anatisha zaidi, kwa sababu msimu uliopita kwa mfano, mfungaji bora ndani ya Yanga na ligi kuu Tanzania bara Fiston Kalala Mayele kufikia mechi ya sita alikuwa amefunga mabao matatu. Stephane Aziz Ki leo hii kufikia mechi ya sita ana mabao 6. Ni kasi ya juu mno. Lakini hata yeye mwenyewe Stephane Aziz Ki kufunga mabao 9 msimu uliopita ilibidi amalize mechi zote 30. Katika idadi ya mechi alizozicheza alicheza dakika 1381 akapachika mabao hayo 9. Lakini leo hii tayari mechi 6 ana mabao 6. Ni mwenendo wa kutisha sana. Lakini amewezesha Yanga kupachika mabao mengi kuliko msimu uliopita kufikia mechi ya sita. Yanga msimu huu tayari mechi 6 ina mabao 18. Msimu uliopita kufikia mechi ya sita ilikuwa na mabao 12. Tena Yanga ambayo ilikuwa na Fiston Kalala Mayele. Hebu fikiria huyu Stephane Aziz Ki kwa kasi yake hii, kama ikiendelea hivi hivi basi Yanga itafunga mabao mengi sana msimu huu, kwa sababu wanagawana. Yeye ashafunga mabao 6 hapa tunapozungumza. Maxi Mpia Nzengeli ashafunga mabao 3 9. Peodoh Pacome Zouzoua ashafunga mabao 3 12. Mudathir Yahya Abbas ashafunga mawili anakuwa 14. Hafiz Wonta Konkoni ashafunga 1 15. Kennedy Musonda bao 1 16. Dickson Job bao 1 17. Lakini pia Hafiz Wonta Konkoni nimeshamtaja. Kwa ujumla ni mabao 18 wameshapachika Yanga pamoja na Dickson Job kama sijamtaja vizuri. Yes. Sasa mwenendo huu Stephane Aziz Ki anatisha sana msimu huu. Itakuwa vipi? Ni juu ya Yanga kumwombea aendelee kuwa timamu kimwili na kiakili ili atekeleze mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi na kuwanufaisha wanayanga kwa makombe wanaoshindania hapa nchini, lakini sio tu wanayanga na Watanzania wote kwa ujumla katika michuano ya kimataifa hususan ligi ya mabingwa barani Afrika.